Linapatikana kwenye mwanzo wake. Bwana asifiwe sana. Kila mwisho wa jambo umefichwa katika mwanzo. Na tunamshukuru Mungu kwa kitabu kinaitwa kitabu cha Mwanzo ama Genesis, the book of the beginnings. Amen. Kitabu cha Mwanzo kinaitwa kitabu cha mianzo yote duniani. Bwana asifiwe sana. Kila mtu anayetaka kujenga nyumba, kabla hajajenga anapaswa kwenda kusoma kitabu cha Mwanzo kwa sababu ni kitabu cha mianzo. It is the book of the beginnings. Bwana asifiwe sana. Siri ya kila mwanzo mwanadamu umefichwa pale. Mwanzo wa kuoa, mwanzo wa kujenga, every beginning unaoweza kutamani kuianza, siri yake inapatikana in the book of the beginnings. Kwa hiyo mwanzo hauwezi kuwa mwanzo kwa maisha ya mtu kama hajapata siri kadha wa kadha in the book of the beginnings. Bwana asifiwe sana. So tunapoanza kutaka kujua who is a man, lazima tuende in the book of the beginnings. Hakuna sehemu nyingine utamfahamu mwanaume ni nani. Haipo hiyo sehemu. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo, you will never know who is a man. Lakini leo nitakuwa na wewe kuweza kukwambia mwanaume ni nani. Bwana asifiwe sana. Sema katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, sema na mimi kwa jina la Yesu. Niko tayari kujifunza. Naomba na mimi unifundishe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika somo la leo linaitwa Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Na tumesema neno Adamu uko wapi kwa maana ya uwakilishi wa huyo mtu wa kwanza kuwepo duniani anaitwa Adamu, ambaye anaaminika ndiye mwanaume wa kwanza kuexist hapa duniani, hasa mwenye sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Amen. Palikuwepo wanaume wengi ambao waliexist kabla ya Adamu, lakini hawakuwa na sura wala mfano wa nani? Ila mtu wa kwanza kuexist mwenye sura na mfano wa Mungu alikuwa anaitwa nani? Adamu. Bwana asifiwe sana. Sasa kabla hatujafikia kwa hiyo point ya kwamba Adamu uko wapi, itakuwa ni point ya mwisho kabisa, ila tutakwenda kujifunza na kumtafuta huyu mwanaume ni nani. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa dunia imeweka wazi, imetoa definition zao kadha wa kadha ambazo zinamdefine who is a man. Bwana asifiwe sana. Lakini definition zao hazina mashiko ukiangalia katika context ya Kristo, maandiko na Biblia. Bwana asifiwe sana. So leo kwa sehemu kidogo Mungu atusaidie kuweza kudhihirisha mwanaume ni nani. Bwana asifiwe sana. Sema inawezekana. Haya, naomba mic. Au nifanyeje? Niokoe muda. Fine. Andika jambo lifuatalo. Kuna tofauti kubwa ya kuwa wa kiume na kuwa mwanaume. There's a big difference between a male and a man. Kuna tofauti kubwa kati ya kuwa wa kiume na kuwa mwanaume. Si kila aliyezaliwa wa kiume ni mwanaume. Usinipige mawe, utanielewa baadaye. Umezaliwa wa kiume, lakini itakugharimu kufanyika mwanaume. Kitendo cha mtu kuzaliwa wa kiume hachagui Wala hajawahi kushirikishwa kwenye kikao cha Mungu, malaika na wazee 24 kwamba vipi, unaonaje, uwe mwanaume mwanamke? Eti watumishi, uliitwa kwenye hicho kikao? Mungu hakuruhusu uhudhurie hicho kikao, but you found yourself a male, na wakafurahi hospitali kwamba tumepata mtoto wa kiume. Ehe. So hiyo ni zawadi. Bwana asifiwe sana. Ni zawadi. Hakuna aliyeamua awe mwanamke au awe msichana au wa kiume au wa nini? Wa kike. Na kuna watu wengi ambao mmeoa mpaka kufunga na kuomba upate mtoto wa kiume, lakini Mungu akafanyaje? Akapindisha. So kuna wakati Mungu amegoma mpaka kumuita mzazi mtu kwenye kikao cha kuchagua jinsia kwamba upate mtoto wa kiume au wa kike. Ni kitu ambacho ni siri yake, aliamua kufanya mwenyewe na kutaka kuingiliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo umeanza kukua ukaambiwa na mama yako mzazi kwamba wewe ni wa kiume, na wewe ukalipokea kwa sababu gani? Hukuhudhuria kikao cha kuchagua jinsia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaanza mdogo mdogo, tunaanza ku dig deep down kwamba who is a man, si ndio? Na inagharimu nini kumbadilisha wa kiume awe mwanaume, si ndio watu wa Mungu? Tutajifunza tu kidogo kidogo, najua ni first time, ila tunaendelea pazuri. Amen. Kwa hiyo kila uliyeko hapa, mtu huzaliwa kuwa ni wa kiume, lakini itamgharimu kufanyika mwanaume. Bwana asifiwe sana. Kama sijamwacha mtu sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema hii inawezekana.
Hii inawezekana.
Kwa sasa mwanaume ni nani? Nimesema ulizaliwa wa kiume lakini unapaswa kufanyika mwanamume. So kuna cheo kila aliyezaliwa wa kiume anatakiwa kukifikia. Hicho cheo kinaitwa mwanaume. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na haya mambo tusipofahamu who is a man, wanawake duniani wana shida kubwa sana.
Mm.
Yaani sisi tusipojipata sisi, wao wana tabu kubwa sana duniani. Maana sisi ndo asili ya kila kitu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najaribu kwenda taratibu nisiende haraka ili nisimwache mtu mmoja.
Amen.
Hivi umewahi kujiuliza inapofikia wakati wa kuoa, kesho tuna harusi hapa ndani.
Yes.
Nadhani tutakuwa na muda mzuri wa kufundisha zaidi hivi vitu. Ikifikia wakati wa harusi, mwenye furaha sana wa nani?
Mwanamke.
Mwanamke.
Yes.
I'm getting married.
Mm.
Tomorrow is my wedding. Si unasikia vizuri?
Yes.
Lakini tangazo hilo hilo likifika kwa mwanaume ni kama amechomwa sindano. Ni kama amelazwa kwenye kitanda cha ICU. Sawa? Tarehe zikaribia.
Mm.
Ndio unaanza kugundua kwamba sisi tuko tofauti kabisa.
Yes.
Tukio ni lile lile, kwa mwanamke ni furaha, status zimejaa.
Mm. Mm.
Next week I'm getting married. Si unakaribia kwa rafiki yangu. Mwenzako kule nakwambia anafurahi vibaya sana. Lakini kwa mwanaume ni kama ameandikiwa ripoti ya daktari kwamba wiki ijayo tunakufanyia operation.
Mm.
Na hali inabadilika. Ndio maana harusi nyingi wanaume wamekonda ila wanawake wamenenepa. Umewahi kujiuliza? Now that is a man. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo harusi huwa ni issue ya wenzetu zaidi kuliko sisi.
Amen.
Sisi tuna vitu vingine tofauti kabisa. So kuna watu wanasema, wanadefine mwanaume, dunia inasema mwanaume, ile mwanaume ni kuwa na hela. Umewahi kusikia?
Yes.
Ni sawa lakini sio sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanasema mwanaume, ile mwanamume lazima awe na nguvu za kiume. Umewahi kusikia?
Mm.
Lakini sio kweli. Mwanaume ile mwanaume lazima awe na ndevu, sio kweli. Mwanaume ile mwanaume lazima avae suruali, sio kweli.
Mm.
Hata wanawake wanavaa nini?
Suruali.
Mwanaume ile mwanaume lazima ajue kupigana ngumi. Hata wanawake wanazipiga sana, na kuna wanaume wanapigwa ngumi.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili awe mwanaume sio kiongozi. Siku hizi wanaume pia wanawake ni viongozi.
Yes.
Hakuna kazi ambayo anaifanya mwanaume mwanamke aweze kuifanya kwa karne ya sasa.
Mm.
Ukondakta wanafanya, udreva wanaendesha magari. Bwana asifiwe sana. Sasa wanapotaka kujua mwanaume ni nani, tunadefine kwa namna ya Mungu Ila kwa kisayansi mimi leo sitakwenda. Amen.
Amen.
Tungekuwa tuna challenge habari ya ushoga na wale watu ma transgender, tungewaambia mwanaume ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu mwenye chromosome XY, X23 na Y ziko ngapi? Si ni XY? Mwanamke ana XX, si ndio? Kisayansi. Hiyo formula they will never change it, hata kama akibadilishwa jinsia. They will never change it. Bwana asifiwe sana. Hello, Bwana asifiwe sana. Yeah. A male ni mtu ambaye yeye ana XY na mwanamke ana XX. Hata angefanya nini, abadilishe jinsia, still ndani ya damu yake hiyo formula hawezi kuifuta. Si ndio? Hawezi kuifuta. Hata akisema kwamba amezaliwa kike anasema mimi ni mwanaume, hawezi kuifuta. Still yeye atakuwa ni XX. Sasa leo sisi wanasayansi twende, who is a man? Bwana atusaidie sana. Sasa mimi nasema kwamba ili kujua mwanadamu ni nani au mwanaume ni nani, nitakwenda kwenye kitabu cha nini? Cha Mwanzo. Na unisaidie sana, unifuatie kwa makini sana. Wanaume nasema ndo first gate of existence hapa duniani. Baada ya kuwa Mungu ameumba wote wawili in the realms of the spirit, kitabu cha Mwanzo 1:27 26 anasema tutamfanya mtu kwa mfano wetu, anasema akawaumba mwanamume na mwanamke, si ndio? Wakaexist katika ulimwengu wa kiroho kwanza before hawajadhihirishwa katika ulimwengu wa damu na nini na nyama. Sasa kiumbe cha kwanza kudhihirishwa katika ulimwengu wa damu na nyama alikuwa ni wewe uliye katika ibada hii ya leo. Sema mimi katika ibada ya leo. Na iliweze kudhihirika katika ulimwengu unaonekana, ilimgharimu Mungu kufanya mkataba na udongo. Akasema kuna kiumbe natamani kukidhihirisha kiweze kuonekana katika ulimwengu wa damu na nyama, kisiendelee kuwa katika hali ya kiroho kama malaika walivyo. Wakati huu Mungu alikuwa hajatudhihirisha bado. Tulikuwa tuna exist kama spirits na tulikuwa tuna uwezo wa kunavigate kama roho wengine, kama malaika na watu wengine. Bwana asifiwe sana. So ardhi ikamkubalia, ikamwambia tunaingia mkataba mimi na wewe, nitakuazimisha material yangu, utamdhihirisha kiumbe kwa mkataba wa miaka kadhaa. Bwana asifiwe sana. Those time mkataba wa kwanza ulikuwa miaka 900, miaka kibao, ila baada ya hapo utanirudishia mali yangu. Kwa hiyo ardhi ikamsaidia Mungu, ikampa material ya kukufanya mimi na wewe tuonekane. So the first portal of our existence, sema ni udongo. Sema udongo. Sema ni udongo. Nikipunguziwa besi yangu nitafurahi. Ikaongezwa kitu fulani kaliongezwa, nisitumie nguvu sana. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Kwa hiyo tukikuuliza, apart from God, mama yako mzazi ni nani? Who is the mother of a man? Mwanzo 3:15 nasema u mavumbi wewe na mavumbini utafanyaje? Utarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mhubiri nadhani. Lakini nasema kwamba ulitwaliwa katika mavumbi na katika mavumbi utafanyaje? Utarudi. So ndo maana mpaka leo kuna connection kubwa sana kati ya wewe na ardhi. Na ndio maana mwanamume, mtoto wa kiume katika habari ya Waisraeli, Wayahudi, alipofikisha siku 8 alifanyiwa tohara. Siku ya ngapi? Na ile tohara ilimaanisha kitu gani? Kufanya agano na ardhi, mahali ulikotokea. Mwanamke hakutahiriwa ili awe na agano na nini? Na ardhi. Na hiyo imekwenda mbali mpaka baadhi ya makabila yetu Tanzania iliaminika kwamba mwanamke haruhusiwi kurithi nini? Ardhi. Ni kweli eh? Kwa hiyo mwanaume alikuwa akitahiriwa, damu ikidondoka kwenye ardhi, alikuwa anafanya agano na ardhi. Mpaka hapo tuko sawa, tumishi wa Bwana? Sawa. Lakini mwanamke alipotaka kudhihirishwa, Mungu hakwenda kuongea na ardhi. Si ni kweli? Alitufanyia operation ya kwanza. God was the first surgeon kufanya operation kwa mwanadamu, akamdhihirisha mwanamke.
Na kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 2, maandiko yanasema kwamba Mungu akawaumba mwanamume na mwanamke, akawapa jina lao nani? Adamu. So jina Adamu sio jina la mwanaume, lilikuwa ni jina la watu wote. Wote wawili. Nisomee mtu wa Mungu pale kama utakuwa na mic.
Mwanzo sura ya 2. Na mwanamume na mke aliwabariki, akawaita jina lao Adamu siku kuumbwa.
Asante sana. Aliwapa jina nini? Taratibu tu. Kwa hiyo karakta zote za uadamu ulizonazo wewe hata mwanamke anazo. Ila kuja kukufanya kuwa mwanaume, yeye kuwa mwanamke. Usichanganyikiwe. Nifuate taratibu tani. Bwana asifiwe sana. Hello, tuko pamoja?
Amina.
Sema katika jina la Yesu. Mimi ni mwanaume. Bwana nisaidie. Niishi uhalisia wa mwanaume. Katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo mwanamke akadhihirishwa. Mungu alitupa jina hili moja linaitwa nini? Adamu. Who is? Nani aliyegundua jina mwanamke? Wewe mwanaume. Aliyembatiza mwanamke mwanamke ni mwanaume. Alisema huyu ni nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu, naye ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa kutoka kwa mwanaume. Mpaka hapo tuko salama, watumishi wa Bwana. Mungu hakuwahi kutengeneza terminology ya mwanamke, ila sisi ndiyo tuliowabatiza wanawake jina walionao leo. Jipigie makofi sana. Kwa wanawake popote wanaponisikia, sisi ndo makuhani tuliowabatiza, tukawabatiza jina, tukawaambia kwamba mlivyo mlivyo ninyi tutawaita jina gani? Mwanamke. Sio Mungu. Ogopa sana mtu anayekupa jina. Sio, unaelewa kitu kama hicho? That man is a father. Umeitwa Stewart kwa sababu wakati unapewa jina ulikuwa hujielewi. Umejikuta unaitwa nani? Stewart. Kwa sababu aliyekupa maybe ni baba au ni mzazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uzazi wa kwanza kati ya mwanaume na mwanamke, aliyemzaa mwenzake ni nani? Mwanaume ndiye aliyemzaa mwanamke. Mpigie makofi sana Yesu Kristo. So sisi ndo tulianza kuzaa kabla wao, ila tuliwazimisha uwezo wa kuzaa. Ila sisi ndo tuliwazaa for the first time, tena kwa operation. Bwana asifiwe sana. Mwanaume akamzaa nani? Mwanamke. Sasa kuna mahali naelekea, najenga msingi. So kiumbe wa kwanza kuanza kuwa na mahusiano na Mungu sio mwanamke, ni mwanaume. Bwana asifiwe sana. Maelekezo yote ya Edeni na kila kitu hakuwahi kupewa mwanamke, alipewa nani? Mwanaume. So tungetegemea kwamba leo katika makanisa wanaume ndio wangeliongoza kumjua Mungu, maana sisi tumekuwa kwanza kumjua Mungu ni nani na kusikiliza maelekezo yake, hata kuisikia sauti ya Mungu. Sisi tumekuwa nini? Wa kwanza. Lakini leo makanisani wamejaa nini? Wanawake. Kwa sababu gani? Something is wrong somewhere. Leo watu wanaamini mwenye uwezo mkubwa kuomba ni mwanamke. Uongo kweli? Wanaamini viumbe wanaoweza kumsikia Mungu kwa urahisi sana ni wanawake. Kuna notion kama hizo. Lakini ukweli ni kwamba kiumbe cha kwanza kuwa na fellowship na Mungu, it is you. Wewe hapo ndo ulianza kuwa na fellowship na Mungu, na maelekezo yote ulimsikia Mungu wewe kabla mwanamke haja exist hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, who is a man? Mwanaume ni nani? Nimesema kuna tofauti kubwa ya kuwa wa kiume na kuwa nani? Mwanaume. Kuna watu wana miaka 70 bado ni wa kiume, sio wanaume. Na usinipige mawe. Mtu anakuwa na miaka 7, 12 akawa mwanaume. Na tukawa na mtu ana miaka 50 ni wa kiume ila sio nani? Na kuwa mwanaume sio kuoa. A woman doesn't make you a man. No. Ila kuna kitu kinakufanya uwe mwanaume. Sema natamani kujua hicho kitu ni kitu gani?
Natamani kujua hicho kitu.
Tuende kwenye maandiko taratibu kabisa.
Amen.
Bwana akusaidie unielewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Sema niko tayari kusikia.
Niko tayari kusikia.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jesus Christ. Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 15. Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 15.
Tutasoma katika jina la Yesu. Nasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza.
Okay, huyo mtu ni nani? Wakati huu Eva alikuwa bado hajatokea, si ndio? Wakati huu Hawa alikuwa bado hayupo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema, and the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to tend and keep it. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Bwana tusaidie kwa sehemu ambayo nitaishia leo, lakini ninamuomba Mungu sana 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 aweze kupofunua jambo Bwana alisema. Amen.
Amen.
Sasa Mungu alipomuumba mwanaume, jambo la pili kumpa alimiliki ilikuwa ni kazi. Tika hivyo hivyo. Ilikuwa nini?
Kazi.
Ni kazi. Baada ya kuwa Mungu amefanikiwa kumuumba mwanaume, God gave a man a work, the work to do before hajampa mwanamke. Niko sahihi? Kwa lugha nyingine, Mungu alimuumbia mwanamume kazi kabla hajampa mwanamke. So wanaosema kwamba kinachomfanya mwanaume awe mwanaume ni mwanamke, they are making a big mistake.
Yes.
The first priority ya mwanaume haikuwa mwanamke. Kwani Yesu alikuwa ni mwanaume? Eti mtu wa Mungu, Yesu alikuwa mwanaume?
Yeah.
Lakini nasikia hakuoa yule jamaa. So kwa sababu hakuoa sio mwanaume. Lakini tunaimba nyimbo kila siku, hakuna mwanaume kama Yesu. Hallelujah. Si ndio tunaimba hivyo? Jesus was a man or not? A man. So what made him a man? Tunajifunza taratibu hapa.
Yes.
Ehe. Kama kinachotufanya kuwa wanaume ni wanawake, then nataka tukubaliane leo kwamba Yesu hakuwa mwanaume. Yesu hakuwa mwanaume.
Ndio.
Kwa hiyo tukubali kwamba kinachomfanya mwanaume mwanaume sio mwanamke.
Yes.
Ni kitu kingine. Sawa, andika jambo lifuatalo. Nenda taratibu sana. Andika Jesus paradiso party. May God help me. God gave a man work before he gave him a woman. Mungu alimpa mwanaume kazi kabla hajampa mwanamke. Naandika jambo lifuatalo kwamba Mungu hakukubali kumuumba mwanamke kabla mwanaume hajapata kazi. Muhimu sana. Tunasoma Biblia. God never made a woman until man had a work to do. Nasoma Biblia, ni kweli hiyo kitu? So what make a man to be a man is work. Is work. Ni kazi, rafiki yangu. Kinachomfanya mwanaume kuwa mwanaume, please understand this, hata ukinipiga mawe. Discovering your work here on earth. The purpose, kwa nini uliletwa hapa duniani. Kazi, sio ajira. There's a big difference kati ya nini? Ya ajira na kazi. Si ni kweli? Mungu hakuruhusu mwanamke awe discovered mpaka mwanaume alipo discover kazi yake ya kufanya.
Yes.
Ilikuwa ni kazi gani? Kulima bustani na kuitunza.
Yeah.
Baada ya kuwa amehakikisha mwanaume ana kazi, ndo akasemaje? Si vyema mtu huyu awe peke yake.
Peke yake.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen. Na
Twende taratibu. Twende taratibu. Now, the purpose ya mwanamke kuletwa ilikuwa ni nini? Usaidizi. Anamsaidia kufanya kitu gani?
Kazi.
Kwa hiyo wanawake waliumbwa kwa kusudi la kufanya kazi. Andika hivyo.
Wow.
Hata wakanipiga mawe. Yaani mpaka Mungu anafikiri kwamba napaswa kumtengeneza mwanamke. I'll make him a help. Okay. Umepewa ofisi. Alafu Mungu anasema kwamba jamaa anafanya kazi anachoka huyu. Inabidi nimtafutie mtu mwingine wa kumsaidia nini? Kazi. Kwa lugha nyingine, wanawake hakuletwa for sex purpose. Remember that. Remember that. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Leo nitapigwa mawe leo. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
So what makes you a man is work. Kazi maana yake nini, watumishi wa Bwana? Kwa mfano, nimezaliwa nikagundua nimeitwa hapa duniani kuwa geologist. Sawa. I say nikishatambua mimi ni nani, that is the moment I become a man.
Yes.
Nikijua kazi yangu, nimezaliwa nimtumikie nani? Mungu. Haijalishi nimeanza au sijaanza. I am a man. So hakuna mwanaume isipokuwa yule anayejijua ni nani na amebeba maono ndani yake ya kwamba yeye aliletwa duniani afanye kitu gani.
Yes.
Muhimu sana. Yesu Kristo tuna confirm he was a man kwa sababu anasema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili apate kufanyaje? Anasubmit kazi yake kwa Mungu. Kitabu cha Yohana 17 kwamba Baba, kazi ile ulionipa nimefanyaje? Kazi ile ulionipa in the beginning now nimeimaliza. A man lazima ajue kazi yake, sio kazi mbili. Kila mmoja ameletwa duniani kwa kazi hii moja tu.
No.
Wewe utafanya vitu milioni 1, lakini you are a man of one thing.
Yes.
You need to discover that thing ni kitu gani. Na hiyo kazi ukisha discover, namba mbili nitakiwa uiishi hiyo kazi, alafu uimalize na uikabidhi. So kuna watu wanakufa, namba moja, they have never discovered who they really are, namba moja, na ni mwanaume huyo. Namba mbili, kuna wengine walifahamu ni akina nani, lakini hawakufanikiwa kuishi hata chembe ya kazi hiyo waliokuwa wameumbiwa kuishi hapa duniani. Na wengine walijua wakafanikiwa kuishi, lakini hawakuimaliza. Hatua tatu unazifahamu hizo, rafiki yangu. Ni jambo la kwanza kujua ni nani. Ni jambo la pili kuacha everything na kuyaishi uhalisia wako as a man. Na namba tatu, ufanye hiyo kazi mpaka uimalize. Paulo anathibitisha naye alimaliza nini? Kazi. Anasema nimevipiga vita vivyo vyema, imani nimelinda. Anasema kazi nimeimaliza. Ehe. Unaposikia mwanaume anasema kazi nimeimaliza na sasa niko tayari kumiminwa, anasema kumbe the moment a man akimaliza kazi yake, there's no need for you to exist on earth. Unaondoka, you depart. For you to keep living here on earth wakati umeweza ku accomplish the mission, it's a wastage of time. Na unaweza ukamaliza kazi yako kwa miaka 4, 5, na unaweza ukaishi miaka 70 nje ya kazi.
Kazi.
Yaani hujaanza kuishi, una exist but you are not living. So a real man ni mtu ambaye haexist. Na usiniambie kwamba eti uliumbwa ufanye kazi wa Bakhresa. Don't tell me that. Never. Ingelikuwa hivyo angezaliwa tu Bakhresa, wewe usingezaliwa. Ila there's something new ambacho Bakhresa hawezi kukifanya, but only you. Kuna kitu ambacho mimi siwezi kukifanya, ndio maana una exist.
Yes.
Ni kitu gani hicho? Tell us. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukishakidiscover, kuna hatua ya pili, kuforce ukiishi. Dunia wakikuona tu hivi. Kwa mfano, ukimwona Bill Gates unasema kitu gani? Eh? Achana hiyo kitu. Utasema kitu gani? Microsoft. Thank you very much. Ukimwona Mark Zuckerberg unasema kitu gani? Ehe. Ila sio kwamba halimi mpunga. Ehe. Something ambacho tukikuona tuku-identify nacho that makes you a man.
Amen.
Hello.
Amen.
Sinaongea na mtu?
Oh yes.
Yeah, issue sio kwamba miaka 70 100. No. Daudi, he was a man. Yesu kwamba na Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Bwana akalala mauti.
Oh yes.
Yes, David was a man.
Amen.
Lakini kuna njemba zilikufa zinasema hivi, hawa nao wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, wakaziona kutokea mbali, wakasema tulikuwa ni wapitaji duniani. So they existed but they never lived the purpose ambalo Mungu aliwapa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wanaume, ehe, tuko sawa hapo.
Hey. Oh yes.
So a real man sio kuwa na suruali, no. Even a real woman sio kuvaa skirt. Unaweza kuwa mwanamke ndani ya familia mkawa Adamu Hawa. Yes, kumbuka tulipewa jina moja. Kuna jambo linamconvert Adamu yule kuwa mwanamke. Ila mimi sio somo langu hilo. Tuko kwenye wanaume.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So discovering your purpose, living your purpose, finishing that assignment makes you a satisfied man on earth. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo what makes you a man is not a woman.
Yes.
Because the first priority ya mwanaume haikuwa mwanamke. Please, elewa hicho kitu. Haikuwa mwanamke. Sasa neno kazi, work, linaonekana for the first time kitabu cha Mwanzo 2:15. Bwana asifiwe sana. Shatapa asovradishka. Kitabu cha Mwanzo 2:15 ndo neno work linaonekana. Sema inawezekana. Mimi ni mwanaume.
Mimi ni mwanaume.
Hallelujah.
Amen.
NIV anasema the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to work. NIV, to work it and take care of it. Sawa? Na jambo ambalo wengi dunia inatuambia kwamba for you to be a man, wanakuambia dunia kwamba you have to make sure you satisfy a woman on bed. Big mistake. That doesn't make you a man. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Ukikomaa utakufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That doesn't define you as a man. Don't waste your time. Unasikia mtu wa Mungu eh?
Oh yes.
Kitu cha kwanza kwako ilikuwa sio mwanamke. Elewa mtu wa Mungu. Sawa?
Amen.
Sulemani alishindana nao 1000. Aliweza?
Hapana.
Yaani weka rutini kila siku mtu mmoja na umalizi mwaka unaisha, hawajaisha. So a real man hafukuzi wanawake. Mwambie mwenzako kwamba don't chase on women.
Don't chase on women.
Mwambie that one doesn't make you a real man.
That's not make you a real man.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So mpaka hapa kinachokufanya kuwa mwanaume nini?
Kazi.
So neno kazi linaonekana. Lakini neno mwanamke linaonekana for the first time kitabu cha nini? Mwanzo 2:24. Nisome mtu wa Mungu. Mwanzo 2:24 ndio unaona neno mwanamke for the first time.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, nitasoma katika jina la Yesu. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Kome hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Mungu nipe kazi yangu.
Mungu nipe kazi yangu.
Nisaidie kuijua kazi yangu.
Nisaidie kuijua kazi yangu.
Nisaidie kuiishi kazi yangu.
Nisaidie kuishi kazi yangu.
Nisaidie kuitimiza kazi yangu.
Nisaidie kuitimiza kazi yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Kwa hiyo baada ya kuwa mwanaume amepewa kazi ya kufanya na aliifanya kwa muda mrefu akiwa peke yake bila mwanamke, ndipo Mungu asema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni Mwanzo ngapi hapo? Nataka tuende hapo. La da so da da sha de de. Oh oh oh. Za da da ta da ta ta. Zu sha da sha de ba. La da sha da da. 2 mstari wa 8, mtu wa Mungu nisomee. Tumia mic. 2 mstari wa 8.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake.
Ni kweli?
Yes, 2:18 Mwanzo sura
8, 2 mstari wa 8.
2 mstari wa 8. Tasoma katika jina la Yesu. Anasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden,
akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Akamweka ndani yake huyo mwanaume aliyemfanya, huyo wa kiume aliyemfanya.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa.
Sawa.
Na mti wa uzima katikati ya bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Kome hapa. Alafu twende sasa mstari wa 14.
Mstari wa 14. Sema na jina Mwanzo 2:14.
Twende 15.
Sema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza.
Bwana Mungu akamtoa yule wa kiume. Si ndio watu wa Mungu eh? Hapa Eva bado hajatokeza. Akamtoa yule wa kiume na akamuweka ndani ya bustani ya Edeni ili afanyaje? Ailime na kuitunza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sema alimweka ili afanye kazi.
Alimweka ili afanye kazi.
Sema alimweka ili afanye kazi.
Alimweka ili afanye kazi.
Now. Katika hapo tumesema jambo zuri kabisa, usilisahau kwamba Mungu alimpa mwanaume kazi kabla hajampa nani? Mwanamke. Yaani umiliki wa kwanza mwanaume alipewa na Mungu, it was work. Sawa? The second possession, woman. Si ndio? Kwa hiyo kazi ina umri mrefu kwako kuliko nani?
Mwanamke.
Ni kosa jinai kijana kwenda kuoa hana kazi.
Yes.
Utanielewa tu baadaye. Na hapa ndo misingi imetikisika. Misingi ikiharibika, mwenye haki. Yaani mwanaume asipokuwa na furaha na kazi anayoifanya, hawezi kuwa na furaha na familia yake.
Yes.
Remember that. Mwanaume asipokuwa satisfied na kazi anayoifanya, hawezi kuwa na furaha akirudi nyumbani. Ukitaka mwanaume awe na furaha, mwanaume awe na kazi na anaifurahia hiyo kazi. I'm telling you, familia itakuwa na furaha sana.
Yes.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kama wanawake wanajua kutuombea, let them pray.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Cha kwanza tuishi kwenye kazi zetu. Alafu tufanikiwe na kazi zetu. Wasitutenganishe na kazi zetu. Unajua kuna wanawake hataki uende kazini. Anataka tumcheze. Muitane baby nyumbani. Acheze ndevu. Hiyo ndio furaha yake. Big mistake. Women wanatakiwa kuelewe kwamba sisi our first appointment ilikuwa sio wao.
Yes.
Ilikuwa nini?
Kazi.
Kazi.
Amen.
Nikasema siku moja hapa kanisani kwamba wanawake wasikie kwamba duniani kuna wanaume tu hawa wawili.
Yes.
Mwanaume mwenye muda na mwanaume asiye na muda. Wanaofanya impact ni wanaume wasio na muda. Lalamiko zote si kwamba hana muda na mimi. Lakini kale ka bodaboda kila saa kananiambia umekula? Umeoga? Uko wapi? Unakuta kuanzia saa 1 mpaka saa 10 message kama 400. Niambie, watu walio busy na kazi wana muda wa kuchati?
Hata siku moja.
Now, nikaambia wanawake kwamba kama unatafuta mwanaume mwenye muda, uwe tayari kuwa na mwanaume asiye na hela. Wanaume ambao wako busy kufanya kazi hawana muda wa kuchat.
Yes.
Na unaweza ukadhani hakupendi. Ningetakiwa kuambia wanawake. Wananisikiliza by the way.
Oh yes.
Wananisikiliza online.
Amen.
Ehe. Kwa hiyo wanawake, furahieni manaume duniani ambayo hayana muda wa kuchat.
Yes.
Those are real men.
Yes.
Ila a man ambaye ana muda wa kuchati kuanzia asubuhi mpaka saa 8 mchana. That is not a man. Tuna wasiwasi na Edeni yake alishaipoteza long time. I'm telling you. Real men hawana muda. So the fact kwamba asipo mwanaume usipomwambia mwanaume kwamba umekula haimaanishi umpendi. Una ubize na kibarua cha kwanza ambacho Bwana alikupa ili na yeye awe na furaha. Kwa sababu naambia ukweli, ukimess up kwenye hiki umiliki wa kwanza huo ni kazi, hata huyo unayemkimbilia atakuacha.
Oh yes. Yes.
Naomba nisiende sana huko kwenye talaka. Tusije tukaleta spirit hiyo. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
So God gave man work before he gave him a woman. Alafu nikasema andie kwamba God never made a woman until man had work.
Yaweke.
Mungu hakuruhusu kumzalisha mwanamke au kumtengeneza mwanamke mpaka alipohakikisha wewe una nini? Una kazi. Haya. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tumishi, twende mstari wa 16 sasa. 2:16.
Tasoma katika jina la Yesu. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Endelea.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Sasa muhimu sana hapo. Tunakwenda taratibu watu wa Mungu. Nimesema tunaweza katika kitabu cha Mwanzo leo lakini utanielewa sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari wangapi umesoma hivyo?
Wa 18.
Mstari wa 18. NIV anasemaje hapa mstari wa 18? 2:18. Taratibu kabisa. 2:18 anasema hivi. The Lord God said, it is not good for the man to be alone. I will make a helper suitable for him.
Suitable for him. Yes.
I'll make a helper suitable for him. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo mimi nimekuja hapa kukupa dozi ya kuto dhani wanaume wako napimwa na hawa wanadamu ambao wame kufunga na wengine sio sahihi. Bwana sana.
Amen.
I say fight duniani kazi yako.
Yes.
Ukipata kazi yako, Mungu atamleta msaidizi anayekusaidia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa naomba tumchukue mwanaume ambaye hajipata, haijui kazi yake.
Yes.
Ghafla akakomaa kuletewa msaidizi. Anaweza kujua kitu gani? Msaidizi huwa analetwa kusaidia our assignment ambayo tumepewa na nani? Tazama mwanaume ambaye amekimbilia kuwa na mwanamke wakati hajadiscover yeye ni nani. Huyo msaidizi akafika, anatafuta cha kusaidia, hakioni. Tunakuwa na familia ambayo ina wa kiume, usinipige mawe, wa kiume aliyepata mwanamke, wa kiume aliyepata msaidizi ambaye hana kazi ya kufanya.
Yes.
So mwanamke na wa kiume wanatazamana, hawajui wanaenda wapi. Dira ya wapi tunaelekea haifahamiki. Sijui kama naongea na mtu.
Oh yes.
Na haya mambo we need to tell even vijana. I say ukizaliwa wa kiume, rafiki yangu, yani wewe una kazi moja ngumu sana hapa duniani. It's not easy to be a man.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengi hatujaanzia kuishi kwenye nyumba zetu. Lazima tuanzie kupanga. Si ndio mzee wangu?
Yes.
Mwisho wa mwezi kodi ikiisha, huwa anauliza mama yuko wapi? Adamu yuko wapi? Sawa. Nywele zikiharibika, anataka kwenda saluni. Wanauliza nini? Adamu yuko wapi? So before maswali yaanza kukupiga hayo, lazima ujiweke vizuri to discover Edeni yangu iko wapi. Very important. Hayo majibu huwa hayajibiwi na wa kiume asiye na Edeni, but only a man that has found his Eden anaweza akasolve hayo matatizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now, mwanaume asipojipata, wanawake dunia nzima wametikisika, kwa sababu hawatakuja kufanya kazi. Andika jambo lifuatalo before sijasahau.
Yes.
Andika, women were created to work, but they were created to work with the work the man has found. Muhimu sana hapo. Narudia tena. Wanawake waliumbwa na Mungu ili wafanye nini? Kazi. Lakini waliumbwa wafanye kazi ambayo mwanaume amepewa na Mungu aifanye. Hawakuumbwa wafanye kazi zao wenyewe. Huo msumari please ueleweke vizuri. Umoja wa Mataifa utanipiga vita, lakini that is the truth. Maandiko yaseme kwamba I'll make you a help, aje aanzishe kiwanda chake huku wewe ukilima nini? Bustani. Women were created to work. Waliumbwa wafanye kazi zetu sisi. Najua wanawake watanipiga vita, but nimesema every beginning ukweli wako umefichwa kwenye kitabu cha nini? Cha Mwanzo. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah. So women were created to work, but they were created to work with the work of the man, not their own work. Mpaka wanaeleweka. Sasa unamkimbilia aliyeandaliwa na Mungu kufanya kazi yako wakati wewe hauna hiyo kazi yako. Sio tupata tunaelewa, tunaeleweka? Yaani bora useme mimi ni mganga wa kienyeji ili akija awe mama mganga wa kienyeji. Muhimu sana. Mimi nakwambia mke wa mganga yuko sehemu sahihi kuliko mke wa mtu wa kiume ambaye hajijui ni nani. It's better useme mimi ni mchawi, aseme sasa dawa inasagwaje. Very important. Si ndio mtu wa Mungu?
Amen.
Sio anafika anauliza wewe ni nani? You don't know. Hehe. Bora afike aulize pepo anatolewaje? Mwambie pepo anatolewa hivi. Muhimu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Muhimu sana. Na mimi niseme hivi, ni makosa makubwa to be a man ukaruhusu mke wako akaajiliwa na mwanaume mwingine. A big mistake. Utanielewa leo. Lakini mimi nimesema. Ukinichapa fimbo kwa siku moja sawa, ila siku moja utanikumbuka. Si ni kweli? Rafiki yangu, ukiweza to be a man, hakikisha umetengeneza platform ya mke wako kufanya kwenye industry yako. Very important. Usijifanye ujue na wakuta wa mama makazini. Na wengi mmeleta kesi za ajabu. Bosi mtu anaanza kutembea na mke wako. Kwa sababu gani? Hukuwa smart enough to create your own Eden that will satisfy her needs. Women were not made to receive salary from another man's work. I'm telling you. Kungekuwa na Edeni 8 pale, ilikuwa ni kosa Hawa kufanya kazi kwenye Edeni ya nani? Ya Masawe. Na wewe Matembo huko hapo na Edeni. God never did something kama hicho.
Yes.
Wewe ni Adamu, wewe ni mwanaume. Wife anafanya kazi benki. Anapigiwa simu, tuna safari ya kazi kwenda Indonesia. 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 With private jet Indonesia. Economic or what? Business class Indonesia. Baba ameacha Dar es Salaam, anamwombea mama, anamsindikiza airport kwenda Indonesia na boss. Do you know unatengeneza kitu gani?
Bosi anatengeneza mshahara na anamwambia mke kwamba nitakupromote within 2 weeks. Unaelewa unachomjengea wife wako kwenye kichwa chake? Mtanipiga mawe, but this is the reality. Acha masiala, better wewe ufanye kazi. Alafu fungua nini? Workshop nyumbani. Fungua hardware, mwambie kaa dukani.
Yes.
No man will employ my wife. Me?
Mm.
Never.
Oh yes.
Never. I told her, anasikia akiwa nyumbani. No man atamlipa mke wangu mshahara. No one.
Oh yes.
Hata kuniambia dictator, thank God. I am one.
Oh yes.
No way. Hawezi kwenda kuajiriwa sehemu akalipa mshahara na another man. Never. Can I prophesy?
Prophesy. Prophesy.
Mabosi walioajiri mke wako wamfukuze kazi kwa jina la Yesu. I'm telling you, hujui akiwa secretary anapanga faili, bosi anamtazama vipi? Unashangaa sema, ah, ameumbika. We hujui.
Jesus.
Uko kwenye men. Ni hatari kuwa mwanaume usipojua kumtengenezea mwanamke kazi ya kusaidia.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe sana. It's very bad.
Amen.
Leo tumeruhusu wanaume spirit of cheating kwa sababu hatujawa makini enough. Tumekoma prayer prayer. No. Lazima tuwe stable kwenye finances. Kwa nini Mungu hakuruhusu kuumba mwanamke kabla jamaa hana kazi? Unafia kujua kulikuwa na binadamu nje ya Edeni kama mjui, walikuwepo, ambao Kaini alipochomoka alikwenda akaoa binti za wengine.
Yes. Mm.
Unafahamu? Eva angekuwa analipa mshahara kwa wiki na wale jamaa wa nje, Adamu angefikia wapi? Leo wanawake tukiombea hivyo wanasema kwamba tunawanyanyasa. No, hii ndio ukweli.
Yes.
Nitakufanyia msaidizi afanye kazi na wewe kwenye Edeni yako, sio kwenye NMB.
Mm.
Wewe umeitengeneza NMB. CRDB founder ni wewe? Never. Watumishi wa Bwana, maisha ni bora mle mchicha mna amani kuliko mwanamke anakuletea milioni 8 hujui imetoka wapi.
Mm.
Eti ananisaidia maisha. Hakuna mwanaume anayeshindwa kumlisha mke wake dunia hii, hata kama ni tingo wa mizigo stendi ya mabasi.
Yes.
Never. Real men ni fighters.
Yes.
Sasa ili uepuke, sijui kwa nini na uchungu aisee. Mimi bwana, watumishi, napata kesi nyingi sana maofisini, nyingi nyingi sana.
Oh yes. Yes.
Alafu kiangalia kosa sio la mama.
Mm.
Oh, my husband, my hubby, leo boss amenizawadia gari. Do you know hilo gari rafiki yangu? Eti naona panda gari. Panda gari la mke wangu. Gari la mke wangu. Are you serious? Unaelewa gari limepatikana kwa gharama gani?
Jesus.
Yaani mimi nalipiga moto wa petroli the same day. Naambia what? I am the one to buy you a car.
Yes. My God.
Haya bwana.
Mm.
Mimi shida sikusoma sana sijui. Nilipata kusoma tujue kwamba it's better for a woman also to work. Watumishi wa Bwana dunia nzima.
Yes.
Sikiliza, mpaka Yesu tarudi, misingi hii isiporudishwa, ndoa zitaendelea kuvunjika. Fuatilia. Ndoa zinazovunjika ni za wasomi, za wasiosoma. Wasomi.
Show me.
Mama anajifanya kubeba kapochi, nina haki nami kupata mshahara wangu. Aha. Aha. Sawa. Leta, ngoja tuone. Hakuna mwanaume au mwanamke atakaye mu override Mungu anayejua alivyotuumba.
Yes.
God knew.
Mm.
Mwanamke akifanya kazi kwenye Edeni ya Masawe, Matemba lazima alete shida.
Mm.
Kwa hiyo akahakikisha I will never create a woman mpaka huyu jamaa na kazi yake.
Yes.
Leo kuna kijana hapa ana mchumba, hajajipata bado. Aha. Ana mchumba hawezi kumhudumia, si ndio mtu wa Mungu?
Yes.
Alafu huyo mchumba anahudumiwa tuseme na mzee Stuart.
Mm.
At the end, do you know what will happen?
Yes.
Achana kutafuta mwanamke kama huna keshi mfukoni. Stop it.
Oh yes.
Kuna aina za nywele kuna aina ya nywele huwa ni shilingi 120,000 kwenda saluni. Can you? Alafu vijana wa siku hizi sasa wanapenda wale wanawake wazuri. The more she's beautiful, the more she's expensive.
Yes.
Tafuta wa kijijini wa kawaida kwanza ambao unamweza. Simple. Kila mmoja tafuta Eva wako unayemweza.
Oh yes.
Simple.
Amen.
Wewe unakoma kumtafuta sijui Zari, wewe unaweza kumhudumia Zari? Acha masiala. Kuna edeni za watu ni kubwa. Mwenye deni kubwa atafuta anaweza kuhudumia wakubwa.
Yes. Yes.
Unakuta kijana amekomaa, ana miaka 18, anakomaa. Mimi yule yule yule. Ehe. To be a man sio ku chase after a woman, chase after work.
Oh yes.
Jipate kwenye kazi kwanza.
Yes.
Ndipo utaweza kumhudumia. Yaani wale wanaitoka na kazi, hawalitoki na wewe.
Yes.
Wakati kwa wewe mwenyewe bado utapata kazi, Mungu alisema no, I will never bring a woman. A woman is so much connected with money.
Yes.
Utapiga kelele mpaka kesho kutwa. Ndio maana Mungu alikicha kwanza una kazi ndio akamleta. Msiseme wanawake wanapenda pesa. Hawapaswi kuacha kupenda pesa. Ndivyo walivyoumbwa.
Yes.
Mtumishi wa Bwana, ndio maana swala la kwanza utasikia na kuuliza unafanya kazi gani? Kwani uongo?
Kweli.
Mwapproach yote. Unafanya kazi gani? Usimwambie wewe anapenda pesa. No, ndivyo walivyo.
Yes.
A woman is direct proportional to work, your work.
Yes.
Lazima ijue kazi yako.
Yes.
There she comes. Ukimexpose kwenye kazi ya wengine, akadiscover kazi ya mwingine ni nzuri kuliko kwako. One day she will be moved that way. Na wanawake hawapendi mtu ambaye hana kazi.
Yes.
Hawapendi kabisa. Sio kwa sababu wana tamaa ya pesa. No.
Yes.
Nimekwambia mara nyingi unisikie kwamba Bwana asifiwe sana. Nimekwambia kwamba God never made a woman until man had work.
Oh yes.
Mungu hakuruhusu kumtengeneza mwanamke mpaka mwanaume apate kazi. Mungu alisema no, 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 no. Watagombana. Yaani wewe kuishi na mwanamke alafu huna kazi, mtapiga na ngumi. Kinachomfanya akae na wewe ni assignment yako, kazi. Anakuwa comfortable akiona unafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Watumishi wa Bwana, kuna fedha zingine tuziepuke. Sawa? Unajua ukija kushtaki hapa kwa prophet, man of God, mke wangu nimemfumania. Nitakutia moyo tu, lakini kichwani sitakwambia. Mimi watu wengi sana huwa nakaa kimya. Ninaelewa kwamba shida sio ya huyu mama. You are the source of the problem. Bwana asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu,
Sisi wanaume,
sisi wanaume,
sema Mungu nikumbuke.
Mungu nikumbuke,
Nipe uwezo wa kumhudumia mke wangu.
nipe uwezo wa kuhudumia mke wangu.
Hata kama hujaoa, wande utakuwa na mwanamke. Sikiliza. Ifike level, tengeneza pesa mpaka useme no man atamwajiri mke wangu. Wewe unaweza ukamwajiri mke wa Bakhresa? Ako anakuja kila siku asubuhi kufanya kazi kwako. Why? Kwa nini amegoma? Sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Better mfungulie ofisi yake awe pale and you are the provider.
Yes.
Good, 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 good.
Yes.
Don't let another man to pay your wife a salary. You are creating a disease ambayo haiponagi. Ni ugonjwa wa kiroho ambao haunaga dawa. Sikufichi rafiki yangu, na kusaidia kupunguza kesi zingine. Tusikae sana ofisini siku zingine. Na tupunguze. Ukielewa hivyo. So, a real man works.
Yes.
Okay, mwenzako, mwambie unajua kusudi lako hapa duniani.
Unajua kusudi lako hapa duniani.
Mwambie unafanya kazi gani?
Unajua unafanya kazi gani?
Mwambie hiyo kazi unayoifanya makes you a man.
Hiyo kazi unayofanya
Jesus Christ. Leo nitakuwa na maombi ya hasira sana. Every man here apate kazi ya maana kwa jina la Yesu.
Oh yes, I receive.
Every man hapa apate kazi ya maana. Sikia, tunadhalilika unaposikia wanaka mwanaume suruali.
Amen. Yes.
Chanzo imeanzia hapa.
Yes.
Unasikia rafiki yangu? It's a big mistake. Kwa niwaambie wanawake mtatukubalia. Hivi inapendeza mwanamke kwenye familia kuwa na hela kuliko mume wake? Tuongee ukweli watumishi wa Bwana. Inapendeza? Hivi inapendeza we mwanamke kunipa pocket money nikanunue kitu dukani? Ina come come?
Hapana.
Doesn't come. Ndio maana wanawake wote wenye pesa huwa inabidi yaani kwa hekima inabidi arudi nyuma asema nenda wewe mume wangu. Kwa sababu gani? It doesn't make sense. Ni furaha when a man has a lot of money than a woman.
Yes, I receive.
Good, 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 good.
I receive.
Sasa Wewe umeoa mwanamke Mchaga, anajua kutafuta hela. Alafu akili yako ndogo. The more maisha yanavyoendelea, anakuwa na hela. Hatumzuii kufanya kazi kwa bidii. Inatakiwa na wewe ufanye mara 8 kuliko yeye.
Oh yes.
Ili balance iwepo. Mtumishi wa Bwana, nimeshuhudia ndoa zaidi ya 825. Mwanamke, okay, si discourage wanawake wasio na pesa. Mnielewe vizuri.
Yes.
Ila wanawake, ombeeni wanaume wana hela kuliko ninyi. Mwanaume akiwa na hela nyingi hanaga shida. Ila mwanamke in the house akiwa na hela kuliko mume wake, kuna shida. Sio waficha watumishi wa Bwana, kuna shida. Yaani hata shikamoo inaweza isitolewe. Usipokuwa makini nakwambia deki hapo. Mbona maji yako hapo? Mbona hujadeki hapo? Nimeona maji hapo. I'm telling you. Naongea kwa uchungu sana kwa sababu gani? Mimi nimekulia sio mara moja, nasimuliwa na mzee alikuwa ni lecturer UDSM. Sasa hii story kwa makini sana. Mke wake amemchukua hajasoma, akaamua kuinvest muda kumsomesha mke wake. Bwana asifiwe sana. Akahamishwa hapa UDSM, akaenda sijui kuwa ni afisa elimu sijui kitu gani gani. Akaanza kumfundisha, kumtrain mke wake kuwa mwanasheria. Akasoma certificate, akafika diploma, akafika degree. Mwanamke moyo wa kusoma kaendelea. Analipa school fees yeye mwenyewe. Ameendelea, mke bwana afikiri akateuliwa, na juzi kwenye majira aliteuliwa wale wanasheria sijui wa serikali wale, na yeye alikuwemo. Akawa mkubwa sana. Tangu siku hiyo amejua mshahara wake ni mkubwa kuliko mume wake. Akahama chumba. Nasikia mtu wa Mungu.
Yes.
Siku moja watoto wamefaulu la saba vizuri tu, wamefaulu la saba vizuri. Sasa baba ni afisa elimu, anajua shule nzuri za serikali Tanzania, si ndio?
Yes.
Akafanya mchakato, akapata shule moja nzuri sana. Wakafanya mtihani, waanze form 1. Shule nzuri za serikali zile nzuri. Ile baba amesafiri kwenda Mwanza, mama akachukua watoto wake akapeleka Tanganyika School hii ya Dar es Salaam. Akawaonyesha watoto wale wale ambao baba ametoka kuonyesha shule na ameshawachagulia shule. Nasikia mtu wa Mungu?
Yes.
Akauliza watoto, mtakwenda shule ya baba au ya kwangu? Mtoto alijibu nini? Pale kuna swimbi, kuna wazungu, mazingira mazuri. Wewe ya serikali unalipa shilingi 70,000. Pale milioni kwa mwaka milioni ngapi? Mpaka 40, mpaka 50, 60 kwa mwaka, milioni 40 kwa mwaka. Baba anapiga simu, mbona sijaona? Anasema niliwapeleka Tanganyika International School, wakachagua watoto. Baba akaumia akasema, kwa nini unaniingilia kwenye maamuzi? Akasema, kwani wewe ndio unalipa? Ehe, umepiga swali kama hilo. Man, kwani unalipa wewe? It is me I'm paying. At the end, yani yule mzee alikuwa anasimulia, I was crying. Anasema mtumishi. Baada ya hapo mke wangu akaanza kujenga nyumba Dar es Salaam. Tulikuwa tunaishi Mwanza bila kunitaarifa. Amenunua kiwanja, ajenga nyumba kubwa sana bila information yangu. Siku moja nikasema acha nikamtembelee, nikafikishiwa chumba cha wageni. Nasikia mtu wa Mungu. Huyu ni mtu anatembea na mawaziri kwa sababu ni mwanasheria mkubwa wa serikali. Amesahau school fees zako ulikuwa unamlipia wapi? Chuoni. Now she has money. Men of God, let me tell you, ni vizuri mwanamke kuwa na pesa. Lakini mwanamke yule na pesa, please omba mume wako ana pesa kuliko wewe kama anajielewa. Mimi sijui familia zingine mnaishije. Lakini it's a big mistake for a man kukosa kazi. Namba 2, big mistake for a man kuwa na mwanamke aliyeajiriwa na mwanaume mwingine. Big mistake kwa mwanaume kuwa na kazi isiyoweza kumhudumia mke wake. Mungu anachukia mtu asiyewatunza watu nyumbani mwake. Anasema ni mbaya kuliko nani? Ni kama zaidi ya mchawi. Bwana akupe uwezo wa kusustain mahitaji ya watu nyumbani mwako as a man. Bwana asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa umaskini.
Nakataa umaskini.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
So tunapoongea hivi, yule mwanamke mwaka jana ameomba talaka. Yeye sema siwezi kukaa na this useless man. Yule mzee nikwambie hivi, I've never seen a good man in the world like that man. Ni mzee, yani mzee anaweza kanisa, nilikuwa nalia machozi. Pastor anasimulia nalia machozi. Nasikia mtu wa Mungu. Kwa hiyo pamoja na kumjua Mungu, remember, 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 work. Na kwa vijana wenzangu, Fanya kazi kwa bidii. I'm telling you.
Amen. Amen.
Dunia hii sio fair. Dunia haikupi unayoyataka. It gives you what you fight for. So you were born a fighter. It's only vita unayoishinda itakupa nafasi. Sio I wish kuwa fulani. No. Ingia kwenye battlefield. Fight this life. Katika chochote unachopata ukifanya, work very hard. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Make sure jiwekee malengo kwamba mimi natamani nifike mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
So nasema women were created to work, but they were created to work with the work of the man, not their own work. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Andika jambo lifuatalo. If a man can't find his work and a woman shows up in his life, unakuwa umetengeneza matatizo ya ajabu sana. Yaani kama hutaipata kazi yako, ukafika umri wa kuoa na ukaoa, mwanamke akatokeza kwenye maisha yako before hujajipata, unakuwa umecreate mfumo wa matatizo ambao hautaisha. Usisahau hicho kitu. So kwa maana hiyo sasa, matusi unaweza kupewa na mtu aliyekupenda we mwanaume, sio kwa bahati mbaya. You deserve to be treated the way you are treated right now. Hakuna mwanamke anayemtukana mtu mwenye hela. Kaulize vizuri. No one. Matatizo mengi ya kukosa hata nguvu za kiume. Hivi unajua mwanaume akitukanwa hata nguvu za kiume zinaishaga. Si unaelewa kitu kama hicho? Yaani automatic. Ukipigwa dongo mtumishi wa Bwana, ukaambiwa na wewe ni mwanaume, zile nguvu na zenyewe huwa zinakimbiaga tu. Automatic. Sio kama una pressure, zinakimbiaga tu. Every time ukimwona hivyo unakumbuka lile dongo. Yaani unajikuta unakimbia. Unakimbia nafasi yako. Leo tuna familia ambazo hatuwapondi tu wanawake. Baba hatambui nafasi yake. I'm telling you, to be a man is a position Mungu amekupa. Wewe ni kiongozi, you are the king of the jungle.
Amen.
Now, king of the jungle hakuchaguliwa kwa sababu ya ukubwa wa umbile. Kama ndivyo tembo angepewa nafasi. Unajua mfalme wa jungle nani? Simba, mdogo mdogo tu. Simple. Kuna wanyama wakubwa kuliko simba wengi. But the king of the jungle is the lion. Why? Mindset. Hapa. Sio mwili mkubwa. Ndio maana utakuta mke wangu anaweza kuwa mkubwa kuliko mimi. Mimi naweza kuwa kambao mbao. But I'm the king.
Amen.
Uwezo Mungu anatuwekea sisi hapa ni mkubwa kuliko wao. I'm telling you. Tumia akili nini? Vizuri. So the kingship ambayo mwanamume Mungu alikupa ni uwezo wa mindset yako. Uwezo wa kutengeneza michakato inayozalisha fedha. Muhimu sana. So jifunze muda mwingine kutokuwa kwenye magrupu ya kucheza kamari, karata, draft. Jifunze kujitenga mwenyewe. Ujitafute. Usipokuwa makini utawasindikiza wenzako kuachieve their Edeni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sometimes kama mwenyewe. Mimi sikuwahi kujua kwa nini baba alikuwa hapendi tumpigie makelele miaka yetu kwa watoto wadogo mpaka nilipooa. Nilikuwa najiuliza kwamba mbona mzee anapewa chakula tu pembeni? Kumbe kuwa baba ni kitu cha hatari sana. Familia nyingi wanaoanza kuparalyze ni watu gani? Nakwambia mtumishi wa makini sana. Kuna umeme ndani ya mwanaume, ukikorofishwa nyaya zikakorofishwa, unapiga shoti. Unashangaa mdomo umeenda pembeni, mguu ume. Men ndo wanaongoza kuparalyze kwenye familia. I'm telling you. Na usiwe makini unakufa haraka. Wajane ni wengi kuliko wagane. Ni nadra kukuta familia mama alitangulia. Nadra sana, mtu wa Mungu. Nadra. Wale jamaa wana appetite. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa in the days of your flesh, ukitaka kufa mapema, changanya mafaili. Nimekuambia formula, we changanya mafaili. Utanikumbuka siku moja. Me have seen even my fathers. One day nilikuwa naingia Buzuruga, Kwa baba mdogo sitamtaja. Nilikuwa form 2 mwaka 2007 sio 6. Baba amemsemea baba mdogo vizuri sana. Tukafika pale tukakuta mama wa nyumba hayupo. Baba yule baba mdogo mtu mwema sana bwana. Karibuni wanangu, karibuni. Nikafurahi sana kwamba wow, familia nzuri. Mama alikuwa anafanya biashara zake, mgahawa na vitu vingine. Akawa amekuja, amepita sebuleni, tumekaa pale. Baba sasa akawa chami, anamtambulisha. Mama fulani, hawa ni wageni. Huyu namfahamu ni brother yangu. Na hawa watoto wake. I say, yule mama alifyonya mbele yetu. Unasikia mtu wa Mungu? Mbele yetu. Hakusimama, akaenda chumbani. Yaani ukishaona vitu kama hivyo, niambia baba mimi naondoka kesho. Unasikia mtu wa Mungu? Na kuna watu wamegoma kuoa na wengine wamegoma kuolewa kwa sababu ya mambo magumu walioyaona kwa waliowatangulia. Yanaumiza sana. Lakini usisahau, mimi simlaumu mwanamke yote, namlaumu msingi wa familia ambaye ni baba.
Amen.
Kuna kitu. Kwa mfano, eti kuna wanaume wanaoa ili wasaidiwe hela. You are making a big mistake. Mtumishi mmoja sijui wapi huko Mbeya, eti ameona mama anafanya kazi benki kuu, akaanza mahusiano naye ili apewe nini, asindikizwe. We were not created to be helped. Sisi tumetengenezwa kuwasaidia wao.
Amen.
Tafuta mtu unayeweza kumsaidia. Usitafute limama la kusaidia. You are wasting your time. Whoever anayekusaidia will control you.
Amen.
Umenisikia mtu wa Mungu?
Amen.
Umejua mshahara wako ni shilingi 100, tafuta mtu anayelipwa shilingi 5. Uwe na akili mtu wa Mungu. Hey. Sasa kijana wangu Jackson, unatafuta mtu BOT. Hallelujah.
Amen.
Yeah. Yaani usigombane mlingane na mtu fulani. Kuna mtu anaweza kuwa na mwanamke mwenye billions of dollar. Sikatai. Sawa? Mimi kama siwezi, natafuta wa kwangu kwangu anayeweza kumpa 100 100. Maisha yanakwenda vizuri. Sasa, si mnafahamu kuna wanaume wanaangushia, wanapenda kulelewa. Dar es Salaam wako wengi sana. Rada zao wanaangalia nani mwanamke ana hela. Rafiki yangu, don't do that. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuliumbwa kusaidia, sio kusaidiwa. Yaani in order for you to be a man, acha kuwa na excuses. Usiwe mtu wa visingizio. Ah, unajua asema kwa mfano ningesoma ningefika mbali. Mwanaume tunabeba msalaba wetu. Yani Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sema I refuse excuses.
I refuse excuses.
Yote yananihusu mimi.
Yote yananihusu.
Sina wa kumtupia mzigo.
Sina wa kumtupia mzigo.
Sema hakuna kunisaidia isipokuwa Mungu aliyeniumba.
Hakuna wa kunisaidia isipokuwa Mungu aliyeniumba.
Nimeumbwa nisaidie jamii yangu katika jina la Yesu.
Nimeumbwa nisaidie jamii yangu katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nasema ibada hii ina maana kwako.
Amen.
Bwana akukumbuke katika jina la Yesu.
I receive.
Hakuna jambo zuri hapa duniani kama kumtazama mwanaume aliyepata kazi yake na akampata mwanamke anayemsaidia kazi yake. Remember that statement. There's nothing beautiful hapa duniani kama kumtazama mwanaume aliyepata kazi yake akampata na mwanamke anayemsaidia kazi yake. I say hiyo ndo the real meaning of life. Hakuna kitu zaidi ya hapo. Tunatengeneza makundi matatu hapa. Tuna wanaume ambao mpaka sasa hawajapata kazi zao. Usisahau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umekujiuliza kwa nini wastaafu wengi wanaugua haraka? Wanapata magonjwa haraka. Kwa mfano, Yesu aliajiriwa akawa mwalimu wa sekondari akiamini ndio kazi ambayo Bwana alimpa, si ndio? Serikali ikampa mshahara wa 400,000. Tena zamani ilikuwa mpaka 100,000, si ndio? Mlio kazi muda mtakumbuka. Serikali ikaendelea kumdanganya kwamba unaweza ukaishi under a salary ya mwezi. Mshahara unapoingia kwa mwezi unakuta unalipa madeni aliyotengeneza ndani ya mwezi mzima. Kwa hiyo ule mshahara unaingia umeshagawanwa na mahitaji yote.
Anasubiri the other month. Si ndio mtu wa Mungu? Akaishi maisha kama hayo, alikuwa anakaa kwenye nyumba ya serikali. Halipi nini? Kodi, akili haifanyi kazi. Akisema katika jamii nzima ya watu kwenye jamii nimependelewa kwa sababu mimi silipi nini? Kodi. Kumbe ni mtego. Ikafika umri wa miaka 60, serikali ikasema sasa we are done with you. Ikamdump. Kustaafu ni kudampiwa na serikali. Mnasikia? Ikampa kiinua mgongo milioni 65. Listen to me very carefully. Milioni 60 ngapi? Tuseme basi 80, hata 100 basi. Milioni 100 kwa mfanyabiashara ni pesa.
Hapana.
Sasa huyo mstaafu ndo anaanza, hajawahi kufanya biashara ya vitunguu kwenye maisha yake yote. Sawa. Anakwenda Manyara wanakolima nini? Kitunguu. Panaitwaje kule? Mbulu. Kitunguu saumu kinalimwa wapi?
Mbulu koko.
Katesh Mbulu. So anakwenda anasema nataka nianze biashara nini ya vitunguu.
Kateshi Mbulu.
For the first time ana miaka mingapi? Tena ukuta miaka nyuma alidanganya, kwa hiyo amestaafu na miaka 70.
Yes.
Si unajua kuna kudanganya zamani, unarudisha nyuma kidogo, kwa hiyo amestaafu na miaka 70.
Yes.
Anaingia kwenye industry ya biashara for the first time. Thank God bora wa kitunguu anaweza akapenya penya. Mwingine anakutana na jamaa anasema ingiza pesa kwenye biashara ya madini. Unaelewa mtu wa Mungu? Biashara ya ana invest milioni 80 kwenye biashara ya nini?
Madini. Ya madini.
Anakutana wapiga
Wapigaji.
hela zote za kiinua mgongo zinakwenda. Huyo mzee hujamua.
Tayari muda sana.
Stroke hajapata. Mnaelewa watu wa Mungu?
Yes.
So, una mtoto wa kiume leo nyumbani. Tuachane nayo. Okay fine, mimi nilikosea as baba nilikosea. It is what it is. Una katoto ka kiume. Can't you sit with that child? Tell him what it takes to be a man.
Yes.
Kwa nini usimwambie usifanye makosa kama niliyofanya? Watumishi wa Mungu, hakunaga mwanamke mkorofi duniani.
Yes.
Let me tell you. Ila ukichanganya mafaili, mwanamke yote mzuri anaweza kuwa mkorofi hujapata kuona. Any woman. Mwanaume yote asiyejipata atamuimpati mwanamke awe jabali. Na utaambia watu mwanamke wangu ni mkorofi sana. Kumbe sio kweli. Shida ni wewe. That same mwanamke unasema mkorofi, akimpata jamaa aliyejipata ni mtulivu kama maji mtungini. You will never believe ninachokwambia.
Yes.
Hakuna mwanamke mkorofi duniani, namba moja. Na hakuna mwanamke mstaarabu duniani. Remember that. Mwanamke yote mstaarabu, mfumo ambao Bwana alituwekea wanaume ukiuchanganya, anaweza kuwa anything ambacho you will never believe.
Yes.
Uongo kweli?
Kweli.
Naambia ukweli kabisa.
Yes.
Wako wanawake ambao walipata divorce leo wanaishi maisha ya amani sana kwenye ndoa zao kwa sababu walikutana na mwanaume anayejipata. Na wako wanawake wengi ambao leo wanaishi maisha ya shida, walidhani ndivyo isivyo. Life anaanza kuharibu ni sisi wanaume. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni sisi nini? Wanaume. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninakataa aibu.
Nakataa aibu.
Nakataa fedheha.
Nakataa fedheha.
Sema e Mungu, maadamu bado niko duniani, I will never be poor.
E Mungu, maadamu bado niko duniani, I will never be poor.
Sema sitakuwa maskini
Sitakuwa maskini
Sitakuwa maskini
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Sema nitafanya kazi kwa bidii.
Nitafanya kazi kwa bidii.
Nitafanya kazi kwa bidii.
Biblia inasema lolote mkono wako utakalopata kulifanya lifanye kwa bidii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani I'm not talking sijui wewe ni mtumishi. Kuna watumishi wavivu.
Yes.
Nasikia rafiki yangu? Yeah. Fanya kazi kwa bidii.
Yes.
Anasema ewe mvivu utalala hata lini? Utatoka hapo hata lini? Yaani maadamu unasikia nguvu ziko mwilini, usidanganywe na huyu anayekwambia I love you. One day atakubadilikia.
Yes.
Usibweteke kukumbatia moto kitandani mkadhani mko safari moja. Ikikubidi kuacha kitanda, do it. Unasikia ndugu yangu eh? Kwa waliooa, usibweteke kuchumiwa chumiwa kwenye ndevu. Hamko safari moja.
Yes.
I'm telling you the truth. Kuna mwingine anaweza kumchukua huyu mtu ukabaki unasema Mungu sio fair. Si kweli.
Ikibidi kulala kwenye gari linalotoka Zambia, yeye alale kitandani, do it.
Yes.
Pesa haijawahi kuja kwa watu wastaarabu. Sio kama unafahamu.
Yes.
Biblia imesema watu wapole hawatamiliki pesa. Biblia imesema hivyo. Uje kusoma hapo. Wewe endelea kuwa mpole. You will never be rich. Money has never come to nice people. So, sifa ya kwamba sio kwamba this man is so, so nice.
Amen. I receive.
Mimi nasikia uchungu sana. Mume wa HIM kwa jina la Yesu.
I receive.
Mwanaume nitazama jina la Yesu. You were created to be a rich person.
Oh, I receive it.
Ninaamini program kama hizi zitakuwa zina make sense next time.
Yes, yes, Papa.
Na I wish watu wengi wangesikia habari kama hii.
Oh, yes.
Watu wa Mungu, tutengeneze network, men with work network. Humu kanisani.
Yes.
Tuhurumie vijana ambao hawana kazi.
Yes.
Huwa nakaa sometime na watumishi, pastors on training hapa. Vijana wangu wako hapa kanisani. Wana maono ya kumtumikia Mungu. Nawaambia most of the time, yani for you to discover umezaliwa wa kiume, I say una jukumu la kubecome a man. Now nimekwambia who is a man. Nasikia mtu wa Mungu eh?
Amen.
Mungu kazi yake atakuumba wa kiume, but for you to become a man itakuchukua gharama ya kujua skills. Unajua ndoa mtumishi hazishindwi na wingi wa maombi eh? Have you ever seen pastors walioachana na wake zao? Hujashangaa?
Wengi.
Yaani laws of marriage hazikuhurumii because you are a pastor. Never. Never. Unaweza ukawa ni prophet, apostle, ukawa rais, uje kusikia rais ameachana na mke wake.
Wengi sana.
Kuna sheria za ndoa zinamwadhibu yeyote anayekwenda against the law.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Bwana akusaidie.
Amen.
So the first focus of a man is your marriage.
Yes.
Ila oa kama umejipata.
Yes.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ee Mungu, nimesikia habari zako.
Ee Mungu, nimesikia.
Moyo wangu umesikia kuumia.
Moyo wangu umesikia kuumia.
Pengine kuna mahali nilikosea.
Pengine kuna mahali nilikosea.
Ninaomba urekebishe misingi niliyoiharibu kwenye maisha yangu kama mwanaume.
Naomba urekebishe misingi kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa umaskini.
Nakataa umaskini.
Nakataa kukaa bila kazi.
Nakataa kukaa bila kazi.
Maana nimeumbwa nifanye kazi.
Maana nimeumbwa nifanye kazi.
Kila roho ya uvivu, sema out.
Kila roho ya uvivu. Out.
Achia mikono yangu.
Achia mikono yangu.
Achia akili yangu.
Achia akili yangu.
Achia macho yangu.
Achia macho yangu.
Sema kila roho ya kutoona fursa, ondoka ndani yangu.
Kila roho ya kutoona Ondoka ndani yangu.
Sema nitajenga nyumba yangu mwenyewe.
Nitajenga nyumba yangu mwenyewe.
Nitakaa ndani yake.
Nitakaa ndani yake.
Nitamiliki mke wangu mwenyewe.
Nitamiliki mke wangu mwenyewe.
Mke wangu hataajiriwa na mtu yeyote.
Mke wangu hataajiriwa na mtu yeyote.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Anza kuomba, begin to pray. Remo siprakata. Yesu, tutazame, sisi ni wanaume, tumekuja leo mahali hapa. Tumekuja kushare mambo ya msingi ambayo yanatufanya kuwa wanaume. Tusaidie, tuondolee vifo vya mapema, tusife mapema. Maana stress zimekuwa nyingi, mzigo wa familia ni mkubwa, tunajikuta tunalemewa. Yesu, ingilia kati. Mkumbuke kijana mmoja aliyeko mahali hapa na mwingine ananitazama kwenye YouTube, hana kazi. Do something. Ninatangaza siku 7 za mpenyo wa kazi kwa kila mwanaume hapa ananitazama, aliyesikia message yangu. I release miracle job, miracle work, miracle Eden. May that job locate you in the name of Jesus. May the purpose of God locate you in the name of Jesus. Na kila ndoa inayopitia shida kwa sababu ya misingi iliyoharibiwa ya kazi, katiba shuka paatida rekusha tida likradi enomosi prakatushata eromasusha kapa. Tutamiliki mali zetu wenyewe, tutamiliki familia zetu wenyewe, hatutasaidiwa na yeyote. Sisi ni wanaume, sisi ni wanaume. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tumeumbwa kutawala. Shema liba liabo supa perekete kesiza shemos kapa atayabada reno satikapa. Convert every male to be a man. Make every male here to be a man. Hushapataya sa. What is that that takes a male to be a man? Let it appear. Let it appear. Tumechoka fedheha. Tunakataa fedheha. Tunakataa umaskini kwa jina la Yesu. No more poverty. No No more weakness. No more shapaladabada shereketibarana boromosikapaata helene sesekete remo shakapayaba barekepe eselekete beribahasota shakapaatayaba reno oshkapaya. Yule malaika ambaye alitembea na Adamu, yule malaika ambaye alitembea na Daudi, yule malaika ambaye alitembea na Suleiman akamfanikisha kwa baraka, naomba aanze kutembea na kila mwanaume mahali hapa. Yule malaika alitembea na Yesu Kristo, hushipalia basatapa esalikotoshkapata berekete selikradisa beromo shikatayabada aneleseketerikadayabada peromos kapaatayabadada. Rejesha moyo kukucha wewe katika ibada kwa wanaume wote walioko mahali hapa. Weka moyo kucha wewe in the name of Jesus. Wape neema ya kuweza kumiliki nafasi zao za msingi in the family. Leo jamii inauliza mwanaume yuko wapi? Baba yuko wapi? Watoto wanauliza, mama anauliza mume wangu yuko wapi? Jamii inauliza baba fulani yuko wapi? Watoto hawajaenda shule wanauliza baba yuko wapi? Tusaidie turejee kwenye nafasi zetu sisi kina baba in the name of Jesus. Sakata rekatush berima asata berikatushata esuria katayaba. Sema katika jina la Yesu, mimi nitafika mbali katika jina la Yesu. Kila ninalolifanya litafanikiwa katika jina la Yesu. Bwana nikumbuke, hii ni mikono yangu, igusa na kuibariki katika jina la Yesu. Amen.